Ya uhali gani mpenzi mtazamaji, jina langu ni Link Ruben na hii ni Link TV Tanzania. Nachukua muda huu kukukaribisha katika kipindi cha siku ya leo uweze kukifuatilia. Kama ilivyo ada, ni kwamba kwenye hii channel tunakuwa tunajifunza mambo mengi mbalimbali muhimu katika maisha. Popote pale ulipo katika uso wa dunia, nikukaribishe siku ya leo. Tutakuwa na mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia, na kama hauja subscribe kwenye channel hii, itakuwa ni vyema ukifanya hivyo uweze kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification pale ambapo tunakuwa hewani au tunapokuwa tunarusha vipindi ambavyo ni muhimu katika maisha. Tunajadili mambo ambayo yako kwenye point kabisa kwenye maisha yetu, na pia tunakuwa tunaposti vitu vingi vingi tu kupitia chaneli hii ambavyo wewe ukivifuatilia, mpenzi mtazamaji, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajifunza kitu. Na kama ilivyo kabisa ya kwamba duniani ya ili uweze kuwa na maarifa sana na uweze kufanikisha namna ya kuishi hapa duniani kirahisi, basi uwe ni mtu wa kujifunza vitu. Na siku hizi Mungu ni mkubwa, amerahisisha teknolojia ya kwamba watu unaweza ukajifunza kitu kutoka popote pale kwenye uso wa dunia na ukajifunza ukiwa umekaa hapo hapo, hata kama mtu yuko mbali kiasi gani. Kwa mfano kama mimi hapa niko zangu hapa Europe, maeneo ya Ujerumani. Kwa hiyo unaweza kuwa unanipata wewe popote pale ulipo kwenye uso wa dunia, na tunajadili, tunaongea mambo muhimu kabisa ya siku ya leo. Bwana, nisipoteze muda sana wala nisiwe na maneno mengi, nifanye tu kile ambacho kimenileta hapa, na wewe nisikupe wakati mgumu sana kukaa na kusikiliza kwa muda mrefu. Leo nataka kujadili kipengele kinaitwa uchawi. Ya ndo hivyo ya kwamba uchawi upo. Ya kuna muda siku fulani nilikuwa pande fulani, kwa wenyeji wa Tanzania wanaweza wakawa wanajua kuna mji unaitwa Kilwa, Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje na Kilwa Kisiwani. Watu wa pwani watakuwa wanajua hizi pande. E bwana, nilikuwa pande zile, kuna program fulani nilikuwa naifanya, nilikuwa na kazi fulani naifanya pale, nikakutana na washikaji kule maskani, tukawa tunapiga piga story. Wale washikaji bwana wakaniambia, blaza, e bwana, changamoto tulizonazo kwenye huu mji wetu wa Kilwa ni kubwa sana. Kwa sababu nikauliza kwa sababu gani? Wakaniambia sisi vijana kutoboa kimaisha, kufanyikiwa kimaisha ni kazi ngumu sana. Nikwambia ehe, inakuwaje inakuwa kazi ngumu wakati vijana ni watu wenye nguvu, ni vijana ni watu wa kupambana, wanatakiwa wafanikishe mambo kwenye maisha. Wakaniambia bwana, changamoto iko hivi hapa Kilwa, ukishafanyikisha maisha, wapo wazee wale wanawaita masharifu, machifu, watu wa mitishamba, wataalamu, wazee wa kazi, wana majina mengi. Wanasema hao hawapendi wakiona kijana kafanikisha, labda akawa na pesa, akafungua biashara yake, kajenga nyumba, kaoa mke, basi huyo kijana atakuwa kwenye hatari ya kupoteza uhai kishirikina, kichawi. So unaona matukio ya kichawi yapo mengi, nafikiri hata wewe unayajua, ingawa pia kuna sababu fulani ambazo huwa zinafanya watu, kuna watu huwa wanaendeza wanaieneza propaganda fulani, wanasema uchawi hamna bwana, unaamini hayo mambo ya kichawi ni mambo ya imani tu, yani wanapotezea hivyo. Na mimi nikwambie, watu wanaokuwa wanapotezea hiki kitu asilimia karibu 90 ni wachawi wenyewe. Kwa sababu gani wao wanapotezea? Ili watu wasifuatilie sana masuala ya uchawi, kujua zaidi kuna nini na kwa sababu gani hawataki watu wajue. Kwa sababu moja tu, kwa sababu uchawi sio mzuri. Wachawi ni watu wa kuua mtu. Kwa hiyo kama mtu una dili ambayo inashughulika na kuua watu, hautapenda watu waifuatilie sana. Kwa hiyo utajificha ficha ili watu wasiweze kujua. Lakini mimi nikwambie, ukiingia kwenye uhalisia, hakuna familia ya Kiafrika ya Kitanzania ambayo haijakumbwa na masuala haya. Mimi nikwambie hali ya maisha ambayo tunayo Afrika au Tanzania, ile ugumu wa maisha asilimia karibu 90 na kama sio 100 unasababishwa na masuala ya kichawi. Unaweza kukuta kuna mtu umefanikisha tu hatua mbili tatu kwenye maisha, wivu, jealous, watu wanakuloga unakufa, au wanakulogea mtoto, wanakulogea yoyote ambaye unamtegemea anakufa. So nafikiri Ni hivyo. Ya, hizo ni dondoo tu, lakini kwa siku ya leo nataka kuongelea uchawi ni nini. So uchawi ni manguvu fulani ya kiroho ambayo yanapambana na uhai na uzima na ile kuwepo kwetu hapa duniani. Ni manguvu ya kutoka kwa shetani. Na mchawi ni nani sasa? Mchawi hana faida yoyote, hapati faida yoyote kwenye uchawi. Mchawi ni mtu ambaye amepewa sasa uchawi. Amepewa na nani? Na shetani kwa njia mbalimbali. Kuna mwingine analisishwa na wazee, analisishwa na mizimu, mwingine anaoteshwa sijui nini. Vyovyote vile anavyoweza kupewa uchawi akawa mchawi, maana yake anakuwa amepewa uchawi sio wa kwake, yeye hana faida nao. Kuna uchawi mwingine watu wanaenda kusoma, kuna vyuo kabisa watu wanafundisha mambo ya uchawi, 1 2 3, unafanya hivi, unamloga mtu, unamharibia maisha. So mchawi hapati faida kwenye huo uchawi ambao anautumikia, kwa sababu sio wa kwake, yeye kapewa tu. Manake shetani akikupa uchawi anakupa na maelekezo. Unaweza ukapewa uchawi, wewe uchawi wako unakuwa ni kuloga aina fulani ya watu au kuloga aina fulani, style fulani ya uchawi ya kuloga. Yani unakuwa unaloga kwa style fulani. Ukipewa uchawi huo unapewa na maelekezo yake. Mwingine anaweza kapewa uchawi autumie kwenye uganga. Unaweza ukapewa uchawi wewe ukiwa mganga tu, kwamba wewe utakuwa unadili na mambo ya tiba. Uchawi wako ndio huo. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwingine anajificha hapo, kwa huwa anajificha kwenye hicho kichaka, wanasema mimi ni mganga bwana mtaalamu. Hapana, huo ni uchawi, lakini kitengo chake ndio huo uganga. Na mwingine ni mchawi akiona tu watu wanaendelea wenye maendeleo fulani fulani, anawaloga. Kwa hiyo uchawi upo kwenye vitengo vingi mbalimbali. Siku ingine tukiamua kuvidiscuss hivyo tutavidiscuss poa tu. Kwa hiyo ndo hivyo. Kuna wengine wao wanasema kama mchawi wewe uchawi upo basi kaibe hela benki. Ni kukosa akili na kutokuelewa maana ya uchawi. Kwa sababu kama nilivyokuambia, huwezi kuwa mchawi tu ukaamua kufanya. Kuna uchawi una mipaka yake, tuseme hivyo. Unaweza kuwa mchawi mpaka hapa, huwezi kuvuka hapo. Na unaweza kuwa mchawi hauruhusiwi kuchukua hela. Wewe uchawi wako ni huu, unafanya hicho tu. Kama ni mganga ni mganga tu, masuala ya kuiba hela hayakuhusu. Kuna wengine ambao shetani anaweza akawapa uchawi wa kwenda kuiba hela kama majambazi na nini, wanakuwa wanapewa huo uchawi wa kwenda kuiba hela, kama ni benki, kama ni wapi. Wewe unajuaje hizo benki zenyewe zina uchawi wake pia? Kwa hiyo uchawi sio kitu cha kukurupuka tu useme mbona kama nyinyi ni wachawi basi mkaibe hela benki sijui nini, kama wewe ni mchawi tengeneza hiki sijui. Hapana. Uchawi una maelekezo. Unapewa uchawi afu unapewa na maelekezo yake, fanya hiki na hiki, hiki hapa usifanye. Ukifanya kuna adhabu yake kubwa tu, kali kabisa, unaweza ukapewa ukapata madhara makubwa sana. So yeah, ngumu imekuwa ni hapa kwenye kuamini uchawi. Na mimi nakwambia kama wewe sio mchawi, kuamini uchawi itakuwa ni ngumu sana. Kwanza utauaminije? Tuwe tu simple kabisa, tuwe clear kwamba kama wewe sio mchawi, uchawi utauamini vipi? Kwa sababu uchawi ni siri kubwa sana. Kwa hiyo kuna njia kama tatu tu za kuamini uchawi. Uwe mchawi mwenyewe ndio utaamini, okay, mimi si mchawi. Kwa hiyo wakisema uchawi unakuwa unaamini, unauona, unaufanya. Wewe sio mtu wa kuto kwamba uamini uchawi. Na njia ya pili ya kuamini uchawi ni mtu ambaye umekoswa koswa na wachawi, au sio bwana? Wamekuloga labda hawajakuweza vizuri, ukaja kuchoropoka kwa namna yoyote ile wakakukosa. Hapo utaamini kwa sababu utakuwa umewaona na umeona wanachokifanya. Kwa hiyo hiyo itakuwa sio hadithi tena, utakuwa unaamini vizuri uchawi ulivyo, utakuwa umewaona. Na ni sio wengi sana watu wanaoweza kuchoropoka, wachoropoke wachawi, kwa sababu ni hatari. Ukishawachoropoka hawakuachi, watakufuatilia milele. Kwa hiyo labda nitakuelekeza vizuri kama pointi zitaruhusu kumwishoni namna gani watu wanaochoropoka na wachawi wanakuwa kuwaje. Kwa kifupi tu, wachawi huwezi kuwakimbia. Kwa hiyo unaweza wakakufanyia mambo ya kichawi, wakakuloga, ukachoropoka, ukaokoka, ukatoka mikononi mwao. Kwa hiyo lazima wewe ni mtu ambaye hiyo ni njia ya kuamini kwamba uchawi upo. Na njia nyingine, ukitaka kuamini uchawi upo, basi inabidi uende shule. Zipo shule wanafundisha uchawi. Ukifika pale unajisajili, zipo kabisa hapa hapa duniani, wala sio kuzimu.
Hapa hapa unapokaa wewe unaingia, yani hivi hivi, uso kwa uso, macho kwa macho, watu wanajifunza uchawi. Shule zipo mitaani kabisa, zimesajiliwa kabisa, watu wanajifunza hayo mambo ya uchawi ya kuloga watu. Kwa hiyo hizo ni njia tatu za kuamini kwamba uchawi upo. Na wewe kama uamini uchawi upo, mimi siwezi kukulaumu, kwa sababu ni kweli hujui na huwezi kujua, kwa sababu ni siri kubwa sana. Wewe utakuwa unasikia sikia tu uchawi uchawi. Hii ni siri kubwa. Na kwa nini ni siri kubwa sana? Naweza nikakupa mawili matatu nitapokuwa namalizia hapa, lakini ndo hivyo, uchawi ni siri kubwa sana na hawapendi hujue. Kwa hiyo wewe ukisema haujui uchawi, mimi sikushangai, kwa sababu ni kweli usio mchawi, hauja koswa koswa, labda ukawaona wachawi wataka kukuloga ukachoropoka na haujaenda kujifunza uchawi. Kwa hiyo sio kosa lako, hujui uchawi, lakini hatari iliyopo ni kwamba ni heri ungeujua, ungejiweza kujikinga. Kwa sababu kitu usichokijua ni kama kipofu, yani wewe kwenye shimo unaangukia tu, sijui kwenye misumari, kwenye sehemu ambazo hazifai, wewe unakuwa unapita tu bila kuangalia, kipofu. Si unaona kipofu unatumbukia shimoni kwa sababu ya kutokuona. Kwa hiyo na kama haujui uchawi, ni maana unakuwa unaishi hapa duniani kama kipofu, na wanakupenda wewe. Kwa hiyo wanaweza wakacheza na wewe, wakakuchukua, wakafanya wanachotaka, wewe unakuwa haujui lolote. Ya, na hawa washikaji wapo, au sio bwana? Kwa hiyo uchawi ni kitu hatari sana, ni kitu hatari, kipo. Mimi nikuhakikishie kipo, kipo kabisa, na wewe utakuwa unaamini ya kwamba kipo, lakini sometime unaweza ukawa unakosa uhakika. Na ninakwambia usiwasikilize watu wanaokuwa wanasema uchawi bwana hamna, hizo ni imani tu sijui na nini. Asilimia 90 ya wao watu nimekwambia wanakuwa ni wachawi wenyewe, kwa sababu wana protect ile siri. Kwa hiyo wana protect vipi? Ni hivyo, kwa kupotezea potezea, hawataki watu wafuatilie. Kwa hiyo ndo hicho. Na uchawi wanapewa na shetani. Shetani yale mchawi hana faida kwenye uchawi kwa sababu sio mali yake. Mchawi ni binadamu kama mimi unavyoniona, ni binadamu, lakini kapewa huo uchawi, huo uwezo wa kuloga, kuua au kuharibu mambo, kwa sababu uchawi ni uharibifu. Kwa hiyo anakuwa anaharibu mambo, ndo hivyo, penye yes anaweka no, yani mambo hovyo hovyo anavuruga. Kwa hiyo hawezi kukubali kwamba wewe ukubali uchawi upo. Kwa hiyo uchawi na mchawi hapati faida kwenye uchawi. Ndio maana unaweza wanakwambia watu mganga wa kienyeji sijui na nini hana kitu hana nini. Hao wote wako kwenye makundi, na makundi ya kichawi yapo ngazi kwa ngazi, yako mengi sana, yako mengi sana. Na siku hizi kuna watu wanatengeneza propaganda za kusema wachawi ilikuwa zamani bwana, wazee wale wazee wa zamani wenye macho sijui mekundu, vizee vile ndio ilikuwa vichawi, siku hizi hamna. Hamna. Uchawi upo kwenye ngazi kwa ngazi. Kuna wachawi wale sio mpaka lazima avae manguo machafu machafu. Kuna wachawi wako smart kabisa, safi, wako kwenye ngazi zao za hali ya juu. Kama unaposikia labda ma Freemason, sijui ma Illuminati, majamii fulani ya siri, hayo yote ni uchawi, lakini yameadvance sana. Nikwambie tu asilimia kama 90 na kama sio 100 dunia iko mikononi mwa shetani. Kwa hiyo kama iko mikononi mwa shetani, uwe na uhakika tundu la kuponea ni dogo sana. Kwa hiyo kuna mambo anayoyaendesha wewe unaweza, kwa sababu hujui na umeshazoea hivyo, unaona ni vitu vya kawaida, lakini kweli inakuwa ni uko kwenye mikono fulani ya shetani. Yaani kuna vitu vingi unavyovifanya leo, kila siku unavyoamka viko kwenye yani unakuwa unafanya ni vitu vya shetani, lakini ingawa kwa sababu tu vimehalalishwa kistaarabu fulani, unaona ni vitu sahihi. Yeah, so wachawi sio tu wazee vikongwe, tena kikongwe sasa huyo ukashamaliza muda wake, amesha staff kwenye uchawi. Wapo sasa, kwa sababu hata huyo kikongwe amini ya kwamba kabla hajawa kikongwe inawezekana alianza uchawi akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo vijana wachawi wapo na hao ndo wanaotakiwa, kwa sababu ule ndo mwenye nguvu. Anaweza akapaa, anaweza akatoka, anaweza akafanya action zozote, ana nguvu. Kwa hiyo nikwambie tu vijana wachawi ni wengi zaidi kuliko wazee, tena wengine wadogo kabisa. Na mimi nasema hivi kwa sababu ya experience, sio kwamba ya ukiuchawi.
Ya, mimi niko kwenye ile level ya kunusurika na hawa jamaa, nimenusurika sana na wachawi. Kwa hiyo na nimepata kujua hivi vitu na nina uhakika 100% ndivyo vilivyo. Hivi story ninavyokupigia ni story fulani halisi kabisa. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, vijana wako wengi sana, tena hauwezi kuwazania. Yaani mchawi huwezi kumzania, ni siri kubwa sana. Anaweza akawa hata mama yako mzazi, huwezi kujua, akawa ni mmeo, mkeo, anaweza kawa mshikaji wako, yani wakufa na kupona. Na mara nyingi inakuwa ni hivyo, yani anakuwa ni rafiki yako fulani wa karibu, kwa sababu wachawi wakitaka kukudondosha lazima aje, yani close, hawezi kutoka tu kurupuke huko kutoka mbali. Kama nilivyokuambia, uchawi ni siri na hii siri wanailinda, kwa hiyo wanakuwa makini kuliko maelezo, kwa sababu akimess up tu, akifanya vibaya, hasara yake ni kubwa, kwa sababu mchawi akikosea, adhabu anayopewa sio ya kitoto. Kwa mfano ameenda amepewa instruction, bwana, tunamtaka huyu, tunamtaka fulani siku fulani, au amepoteza uhai, afu yeye kaenda pale kumloga kakosea, ai, si adhabu atakayoipata ni kubwa kubwa sana, kwa sababu uchawi unatoka kwa shetani, alafu binadamu anapewa, lakini wanakuwa nyuma yake huyu binadamu mchawi anakuwepo shetani, litakuwepo pepo. Ndio maana unasikia, ukisikia mchawi amepaa na ungo, ule unakuwa sio ungo, linakuwa ni pepo lile ndio limembeba. Yaani lile pepo lile li shetani ndio linamchukua kwa staili hiyo, linapotea naye. Wewe ungo kikawaida, kiakili, yani kimwili kabisa, ungo hawezi kukufanyisha mambo yoyote. Kwa hiyo lazima kuna roho ile shetani, lile lipepo ndo linakuongoza. Kwa hiyo mchawi anaweza kaona ni kama yeye ndo anafanya yale matukio, lakini ni shetani liko nyuma yake linafanya. Kwa hiyo ukikosea, ina maana linaumia lile li shetani. Kwa mfano ukikosea labda ukaenda ukamloga mtu akaenda kaombewa, linaloumia ni shetani. Ndio maana unakuta shetani ndio analia, hey, mnatunguza sijui na nini na nini, kwa sababu lenyewe wewe ndio unakuwa umefanya tu ile process, lakini lenyewe ndio linafanya yale matukio. Kwa hiyo linakuwa linaumia. Kwa hiyo likiumia hapo, hiyo vumbi yake, kawaulize wachawi, litakwambia kabisa, wewe umenipeleka kule, kwa nini ukuloga vizuri huyu mtu? Wewe kujua kwamba huyu mtu anaenda kanisani kuombewa. Kwa hiyo litadili na wewe mpaka utakesha. Ndio maana wachawi wanakuwa wagumu, lazima apitishwe kwenye mafunzo training, aive, awe mgumu, roho ngumu, hawezi kutaja siri, ni bora afe. Na kitu kingine kibaya zaidi kwa mchawi, kama unanisikiliza, najua viapo ambavyo wanaingia ni vigumu sana, hawezi kutoka. Wanakuwa hawawezi kutoka kabisa. Kwa sababu unakula kiapo, ni maisha yako yanaishia hapo. Kuchoropoka ni yani kaupenyo kadogo sana, yani ufanye tu ghafla bin vu utoke huko, na upate mtu ambaye atakuongoza vizuri, ambaye ana nguvu fresh tu. Hiyo nitakuja kuiweka vizuri tu katika stori zingine labda zitakazofuata. Leo nilikuwa tunataka niweke kama introduction, uchawi ni nini. Kama una akili nyingi na ni mvumilivu wa kusikiliza mambo, utakuwa unanielewa vizuri kabisa. Ya, so ndio hivyo ya kwamba uchawi upo na ni hatari na umetia hasara watu wengi sana, wengi sana, watu wengi sana. Yaani amini mimi, vifo ambavyo vinaendelea hasa Afrika ni asilimia karibu 100 tuseme, sio vifo vya Mungu. Watu wanakufa kishirikina, watu wanauawa kishirikina. Umaskini uliopo asilimia nyingi ni umaskini wa mapepo, umaskini wa kichawi. Wachawi ndo wanatumika sana kusababisha umaskini uliopo Tanzania, uliopo Afrika. Sasa labda nikudokeze kidogo tu kwa nini wanafanya uchawi uwe siri kubwa. Uchawi lazima uwe siri kubwa kwa sababu kama hawatafanya siri ni hatari kwao. Hatari iko vipi? Wanafanya siri kubwa kwa sababu shetani adui yake mkubwa ni Yesu. Yesu. Kwa hiyo popote pale pakitajwa Yesu tu, uchawi wote umeharibika, biashara yote ya kichawi imeharibika. Kwa hiyo ndio maana wachawi, hata wewe kama kuna mchawi unamjua, mpelekee habari za Yesu, mwambie habari za Yesu, hata utampelekea dini zote, sijui dini gani, sijui dini gani, atakusikiliza. Lakini ukishataja Yesu tu, mtagombana, atakufukuza.
Kwa sababu huo ndio moto. Kwa hiyo ndio maana wanataka kufanya iwe siri kubwa. Kama isingekuwa Yesu, basi uchawi ungekuwa fresh tu, yaani hata shetani ungekuwa unamuona tu mitaani anatembea, ungekuwa unayaona mapepo live kabisa unakaa nayo, ingekuwa poa tu. Yaani uchawi kuzimu ingekuwa kama duniani na duniani ingekuwa kama kuzimu tu, ingekuwa fresh tu. Mtu kiamua kwenda kuzimu unateremka tu faster, na ukitaka kuzimu akitaka kuja huku, mapepo, mashetani, majini, sijui mizuka yangekuwa yanaibuka tu fresh, mnaonana uso kwa uso. Lakini pana kausili au pana bonge la siri namna hiyo kutokana na jina la Yesu, kwa sababu likitajwa tu jina la Yesu biashara yote imeisha hapo. Kwa hiyo ndio maana wanafanya siri iwe kubwa sana ya, kwa sababu mapepo hayawezi kukaa ambapo jina la Yesu leo mtu akataja tu jina la Yesu, katika jina la Yesu akasema tu Yesu, hayawezi kukaa. Kwa hiyo ndio maana uchawi unakuwa ni siri kubwa na viapo vinene sana. Ina maana huyo mchawi lazima aambiwe habari za Yesu, kaa nazo mbali, awe anajua au ajui, lazima atapewa hayo maelekezo. Lazima aambiwe kwamba bwana, wewe watu wanaolitaja jina la Yesu au wamepotoka au usikaa naye karibu, kaa nao mbali kabisa. Siku ukikaa nao karibu ndio hiyo utapigwa fine. Kwa hiyo lazima mchawi, kwa sababu yeye hajui, na mchawi huwezi kujua vitu vyote. Ina maana shetani anapokutumikisha kwenye uchawi anakupa tu kaupeo kwenye hilo eneo ambalo amekupa. Kuna mambo mengine anakuficha kabisa, hana sababu ya kukwambia ili iweje, kwa sababu wewe ni mtumwa, mtumwa wake amekukamata. Ndio maana mchawi kuchomoka aisee ni kazi sana. Hiyo ni katika wachawi 100 labda wanaopataga nafasi ya kuchomoka huko labda wawili au mmoja. Naye achomoke aingie kwenye upande mwingine, yani aingie kwa Yesu kweli kweli, atulie huko, la sivyo atakuwa wanted, hakuna mfano. Kwa sababu gani anakuwa wanted? Yeye anajua siri zote, wanajua huyu atakuja kutuchoma, atatuharibia, na akishatangaza tu hizi habari, ina maana biashara haipo. Kwa hiyo wanachoogopa ndio hicho kwamba wao wanaua watu. Kwa hiyo wakishajulikana, ina maana watu watawakataa. Watu wataanza kutafuta njia za kuwakataa, na njia watakayoipata, jibu watakalopata ni jina la Yesu. Watu wote watajua kumbe hili ni silogo, inabidi niliamini hili jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana wachawi hawataki watu wajue kama kuna uchawi. Na kingine ndo kama hicho nilichosema, wanaogopa kuweka mambo yao hadharani kwa sababu jina la Yesu litawaponza. Shetani atakuwa ameumia. Kwa hiyo ndio maana anatumia njia za kupita mgongo wa nyuma sana kuyafanya mambo, yani anaweza kujifanya kama mtu fresh mtakatifu na nini, ameyatengeneza mambo watu wameyaamini kama ni ya kweli, kumbe hizo ndo njia. Sasa anakuwa anapita akipiga ajali, watu 10 wamekufa, watu wanaona tumwachie Mungu, rest in peace, ya Mungu mengi, Mungu ametoa, Mungu basi shetani anasema yes, hayajui haya. Kwa hiyo anaendelea tena, anaangalia tena, anakuja kupiga magonjwa fulani, watu kibao wanakufa, afu yeye anasema yes. Watu wanaishia tu kusema Mungu sijui nini na nini na nini, na wengine wanakuja hapa, tutawaletea dawa, chanjo na vitu kama hivyo, mtakuja kujichanja ili muwe safi. Wanasema yes, hayajagundua kumbe sisi ndio tunayoyapiga. Kwa hiyo wanapiga kiakili sana ili watu wasije wakashtuka wakaanza kutumia jina la Yesu kwamba bwana, hizi ajali tumezishtukia hizi kweli zitakuwa za Mungu hizi. Hizi sio za shetani hizi. Hizi sio tumuite Yesu hapa tu tunaita jina la Yesu. Kwa hiyo wenyewe ndo wanaona yani hapo mkianza kumuita Yesu kwenye ajali wanaona da dili limeharibika. Kwa hiyo watatumia njia zote hata yani ndio hivyo. Kama hivi ukiangalia saizi bwana, maajali ni mengi sana hasa Tanzania, ajali nyingi, hakuna mtu anayesema chochote, hakuna mtu anayeongea chochote, watu wamekaa, ziwe ni mamlaka, sijui watu wanaohusika na usalama ya barabarani, hakuna maelezo. Lakini ajali nyingi, hakuna hata tahadhari kusema labda tuboreshe barabara, tuboreshe magari, hamna. Lakini watu kibao wanakufa, inaishia kuwa ni rest in peace, pumzika kwa amani. Lakini mimi nakuhakikishia 100% ya hizo ajali ni uchawi, na shetani anachukua tu watu kistaili hiyo, na ni hatari kwa sababu kampeni alionayo ni ya kuchukua watu. Anachukua watu kwa namna ambavyo watu hawajui. So hiyo ilikuwa tu ni intro fulani kuhusu uchawi. Kama unaweza ukajifunza hilo, jifunze, chukua tahadhari. Sasa unaweza ukatupia swali labda ukasema, Sasa mimi nifanyeje kama uchawi ni hatari hivi? Ya, hiyo ni kazi kwako na kuachia. Mimi nimeongea mengi hapo. Kwa hiyo na wewe sio mtoto mdogo, una akili timamu, fanya research, tafuta. Lakini mimi nakwambia tu hii ni hatari sana. Kama unaishi hujui uchawi ni nini, hauujui, basi ni hatari sana. Na kitu kingine ambacho naweza nikakielezea kidogo tunapomalizia ni kuhusu masuala ya wanamuziki. Wasanii wanamuziki, e bwana, wanatumika vibaya mno kupeperusha bendera ya serikali ya shetani. Hapa niongee tu chap chap kwa mtu anayeelewa. Uchawi unatoka kwa shetani, sawa, kama tulivyokubaliana, na shetani ana serikali yake, na hakuna serikali ambayo haina bendera. Fuatilia duniani pote, kila serikali, kila nchi ina bendera yake, na zile bendera zinakuwa na alama. Alama zingine ni za viumbe au michoro sijui na nini, na alama zingine ni za rangi. Zile rangi usifikiri tu amepaka tu kama mapambo, esi yana maana yake. Kwa hiyo ukifuatilia labda bendera ya Tanzania, ukiangalia zile rangi zilizopo zina maelezo yake, zimetoka wapi, nani aliyezibuni, zina maana gani. Ndio wanaweza wakakwambia maana moja, mbili, tatu, lakini kwa mtu mwenye akili zako inabidi ukitulia, ukiwa unayajua haya mambo, utakuta kuna vitu ambavyo huwezi kuambiwa, au sio bana? Sasa hiyo achana nalo, tuje la shetani. Shetani nayo ni serikali, ana utawala wake, ana bendera yake. Bendera yake ni hipi sasa? Ili wewe ambaye unaona utaki kufumbua macho, tukufumbue. Shetani bendera yake inatumia rangi tatu: rangi nyekundu, rangi nyeupe na rangi nyeusi. Na hizi zina maana yake, hizi ndo zinawakilisha serikali ya shetani. Rangi nyeusi ndo hawa wachawi ambao tulikuwa tunaongelea hapa, uchawi uchawi. Hao ndo wanatumia rangi nyeusi. Fuatilia bwana, utaona wachawi huwa wanavaa kaniki nyeusi, wanavaa hizo, na mara nyingi hiyo inawatambulisha wachawi. Wachawi yani ni nguvu ndogo sana kwa shetani. Kwa hiyo wanavaaga kaniki nyeusi, manguo meusi meusi, hao ndo wachawi. Na wanaotumia nguo nyekundu hawa ni mapepo, mashetani. Yaani hiyo inawakilisha wale labda kama ni wachawi wa vyeo fulani vya ujeshi, vya kuua, vya kumwaga damu. Hiyo ndio ina maana hiyo. Na ile nyeupe inamaanisha kuna mapepo. So unajua tena mangazi yale mapepo au watu wachawi ambao wako kwenye quality ya juu, labda ni Freemason, ni mijitu kama hiyo, inatumiaga rangi nyeupe. Inatumia rangi nyeupe kwa sababu hiyo inawafanya waonekane tofauti. Kwa hiyo hizo zote ukiziweka pamoja ni serikali ya shetani. Wale serikali ya juu na serikali ya kati hapa ya jeshi kuuaua, kumwaga damu, kina Maimuna Makata sio kina nani, na serikali ya chini hapa ya kati ya wachawi sasa ya mwisho, au wachawi ndo waumini sasa. Kwa hiyo lazima utakapoenda hizi bendera unazikuta. So hiyo ni somo, ni mambo mengi ya kuongea hapo, lakini nilikuwa nataka nidukizie kidogo kwa wanamuziki. Wewe fuatilia wanamuziki wote, anza hata leo hapa hapa ninapoongea, kama unanisikiliza, ingia kwenye YouTube, angalia wasanii wote wakubwa kina Michael Jackson, yani wasanii wote ambao ni wakubwa duniani, hasa Michael Jackson, utakuta lazima ana bendera hizi tatu anazitumia. Anaweza kavaa shati fulani jeupe na nguo lazima iwe nyeusi, na lazima popote pale itakuwepo na ufito labda mwekundu. Hizi rangi tatu utazikuta hapo. Hata wasanii wetu ambao unawaona ni wakubwa wakubwa saizi wanachipukia Bongo, wanajiunga kwenye haya mambo. Kwa hiyo lazima ukijiunga kwa shetani, cha kwanza upeperushe bendera yake, na bendera yake ndio nimekwambia hizo rangi tatu hutazikosa. Kwa hiyo angalia wanamuziki, wawe ni wa hapa nyumbani wapi. Kuna kama muziki ile nimemwona dada fulani ametoa hapa kalikali, nitaingia deep sana kufafanua, lakini nakupa dondoo tu. Angalia, unakuta mavazi wanayovaa ni meusi yamechanganyikana rangi nyekundu na nyeupe. Mimi mambo ya video production nayajua vizuri kwa sababu nimeyafanya, najua namna ya kupangilia kala na nani, na si nakwambia usije ukashawishika labda ukafikiri labda zile rangi ni kwa ajili ya kupendezesha video. Hapana, katika video hakunaga rangi nyeupe, hakunaga rangi nyekundu, hakunaga rangi nyeusi. Rangi za video ziko tofauti, lakini ukiona mpaka wanaziweka hizi, basi ujue zinatakiwa zikae hapo kwa sababu maalum. So niishie hapa, nisiongee mengi sana nikakuchanganya. Kama una mawazo Una ideas zozote, tia kwenye comment tuweze kujifunza pamoja, lakini mi nakuhakikishia kabisa kwa moyo wa dhati ya kwamba uchawi ni problem. Uchawi watu tu wanaufumbia macho, hawataki kuingia deep, kuanza kujifunza, kutafuta solution waweze kutoka huko. Kwa hiyo ni problem, imemaliza ndugu, imemaliza washikaji, imemaliza jamii, imeharibu maisha, imeharibu kila kitu yani. Yani hakuna kitu ambacho tunaweza tukakisolve hapa duniani kama hatujasolve uchawi. Na nitakuja next time, kuna watu ambao nawasikia pia wanasema Ulaya bwana wenzetu hamna uchawi sijui, na nitakuja nikwambie, lakini kama una akili nyingi ushaelewa hapo ya kwamba uchawi unazidiana uko kwenye viwango. Kwa hiyo kwa haraka haraka lazima ujue kwamba uchawi uliopo Europe viwango vyake ni vikubwa sana. Bongo ndo huo uchawi wa chini chini hawa wanaita black magic, witchcraft au vitu kama hivyo, yeah. So e bwana, uchawi ni problem. Mi nakusi usiyumbishwe na watu wanaosema bwana, uchawi ni imani tu, mpaka itakapokukuta wewe itakuwa ni too late sana. Wakishakuzamisha, ukikutana nao wanakwambia wewe ulikuwa uamini wachawi, ndio sisi sasa. Hiyo itakuwa ni process moja utakayojuta, utajuta na kujuta sana. Bora uchukue hatua saizi ukiwa bado uko fresh, una nguvu, unapumua, ili uweze kujilinda na hawa. Nimekwambia asilimia 90 ya vifo vinatokana na hawa jamaa wachawi, wanaua watu mapema sana. Basi niishie hapa, endelea kufuatilia Link TV Tanzania na tutakuwa tunajifunza mambo mengi sana katika maisha, ili mradi tu wewe mwenyewe uwe tayari, uwe mtu wa kujifunza ukitaka kubadilisha maisha yako. So nikuache na nikutakie siku njema na wakati mwema huko ulipo. Bye bye.